Nabii, asante kwa kusema na sisi kupitia neema ya kichungaji. Tunajiachilia mikononi mwako na bariki kila mwanamke na mwanaume aliyeingia mahali hapa. Roho wako Mtakatifu akampe neema na kumpaka mafuta zaidi katika maisha yake hapa duniani. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi. Hatuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Piga makofi namna hii. Hatuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hatuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hatuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Aliyetupaka mafuta aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hatuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Umesikia mwimbaji? Nawasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Olivia. Nimeokoka na mpenda Yesu, namtumikia kwa neema yake. Yesu amekuleta mahali hapa ufurahi. Asubuhi ya leo yako mafuta maalum kwa ajili yako. Ndio maana mchungaji akasema, wewe ambaye unataka kupakwa mafuta na Mungu njoo mbele. Tayari Yesu ameshakupata mafuta ya wokovu. Hebu mpe high five jirani yako, mwambie unayo mafuta ndani yako. Mwambie mtu yeyote asikudharau. Mwambie hata kama una udhaifu, Mungu amekuchagua. Mungu akisema ndio, mapepo wachawi hawawezi kukufiksi tena wewe. Bwana leo amekupaka mafuta mapya. Mgeukie mwingine huyo, waachana naye, mwambie Bwana Yesu amekupaka mafuta. Au achana naye mwingine, mwambie amekupaka mafuta. Mwambie Mungu hakuoni kama watu wanavyokuona. Mwambie Mungu hakuoni kama mashetani wanavyokuona. Mwambie Mungu anakuwazia mema.
Nitembee nawe. Nitembee nawe. Nisikie vigelegele kwa washindi. Baba, naomba nitembee nawe milele. Kwenye biashara yangu naomba nitembee nawe milele. Kwenye familia yangu naomba nitembee nawe milele. Nisikie vigelegele. Mafuta, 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 mafuta. Kama unajua mafuta ya kusukia, mafuta ya kusukia wewe. Ehe. Mafuta mapya. Mafuta, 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 mapya. Baba, naomba nitembee na wewe milele. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Sema kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimetambua uko uweza, iko mamlaka ndani ya jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimetambua Mungu umenichagua, naomba unisamehe pale nilipojiona dhaifu, pale nilipokataa kazi yako, pale ambapo sikufanya kwa uaminifu. Asubuhi ya leo nimesikia Bwana ya kwamba sijakufanyia chochote. Nisaidie Bwana, tibua karama yangu, tibua karama yangu, tibua karama yangu, tibua karama yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tibua karama yangu, tibua karama yangu Yesu, tibua karama yangu Yesu.
Nisaidie Bwana. Tibua karama yangu. Tibua karama yangu. Tibua karama yangu. Tibua karama yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tibua karama yangu. Tibua karama yangu Yesu. Tibua karama yangu Yesu.
Anza kuomba, mwambie Bwana, tibua karama yangu.
Tibua karama, tibua karama, tibua karama, tibua karama, tibua karama yangu.
Araboshantaraba yendarabasika narabosha. Karama na vipawa, karama na vipawa, karama na vipawa vilipuke ndani yangu kwa jina la Yesu.
Tibua karama, tibua karama, tibua karama, tibua karama, karama ya maombi, tibua karama, tibua karama, tibua karama, tibua karama, tibua, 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 tibua Baba, tibua Yesu, tibua Yesu, tibua karama, tibua karama yangu, tibua karama yangu, tibua karama yangu, karama ya uinjilisti, karama ya kuimba, karama ya kuomba, karama ya kunena kwa lugha, karama ya uchungaji.
Mwambie Yesu, tibua karama yangu, karama ya kunena, karama ya uchungaji, karama ya uinjilisti, karama ya unabii, karama ya kitume. Mwambie tibua Bwana karama ndani yangu katika jina la Yesu.
Tibua, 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 karama ya kutoa, karama ya kubariki. Tibua, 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 tibue.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Ombi letu la pili, Mungu anaposema amekupaka mafuta, kuna watu wanaogopa. Nataka twende mbele za Mungu tumwambie Mungu mchana wa leo afanye jambo jipya. Yoeli 3:10 anasema, yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki.
Yes. Ndio.
Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari.
Yes.
Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ni sio dhaifu, mimi ni hodari, nitamtumikia Mungu.
Mimi sio dhaifu. Mimi ni hodari. Nitamtumikia Mungu.
Inawezekana mapepo na wachawi wameleta udhaifu na kuniona mimi dhaifu.
Inawezekana mapepo na wachawi wameleta udhaifu na kuniona mimi dhaifu.
Asubuhi ya leo, Bwana Yesu, nipe uhodari wa kukutumikia.
Asubuhi ya leo, Bwana Yesu, nipe uhodari wa kukutumikia.
Anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo naachilia jambo jipya kwenye maisha ya
Uhodari. Natamka uhodari. Natamka uhodari.
Mwambie niwezeshe.
Niwezeshe.
Mwambie niwezeshe.
Niwezeshe.
Katika jina la Yesu.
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 Niwezeshe. Shatakataka.
Amen. Kuna watu wanajiona wao ni wadhambi sana.
Ndio.
Ni kweli umekosea, lakini kwenye ibada ya leo Bwana anakupaka mafuta mapya.
Yes. Yes.
Utaweza kwenda kushinda dhambi.
Yes.
Utaweza kwenda kufanya biashara.
Yes.
Utaweza kuwa na ujasiri kwa sababu ni ibada ya tofauti.
Yes.
Mungu anaenda kuachilia nguvu ya kushinda dhambi, ya kushinda mashetani wanaokuja kukuvunja moyo.
Yes. Yes. Yes.
Wewe umeokoka na utamtumikia Mungu.
Ndio.
Haijalishi watu wamesema nini.
Yes.
Nataka twende kwenye maombi. Haya maombi ninayokuongoza, kasirika.
Yes.
Nataka Bwana akupe hekima.
Yes.
Kama huna hekima utakuwa umeokoka afu unaongea matusi, unatukana.
Ndio.
Watu wakikukwaza kidogo unahama kanisa, unamkasirikia baba yako na mama yako.
Yes. Mm.
Mungu akupe hekima. Na Mungu anaenda kukutumia wewe kupitia neema ya kichungaji, mafuta yamemiminwa kwako.
Hey, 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 hey. Sasa.
Wewe utaweza kusamehe.
Wow.
Wewe utaweza kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Wewe utaweza kuinuka na kukemea mapepo.
Ndio.
Wewe utaweza kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Twende mbele za Mungu tukaombe hekima.
Oh yes.
Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29.
Yes. Ndio.
Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Mm. Oh yes. Oh yes. Yes. Ndio.
Hekima ya Sulemani ikapita hekima zote za Wamisri.
Oh yes. Yes. Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo, Bwana Yesu, umesema ulimpa Sulemani hekima na akili nyingi sana.
Kwa asubuhi ya leo, Bwana Yesu, umesema ulimpa Sulemani hekima na akili nyingi sana.
Shika kichwa chako.
Oh yes.
Maana akili yako ikivurugika huwezi kuliona kusudi la Mungu katika maisha yako.
Yes.
Nabii atatabiri anakuambia wewe mchungaji unasema nabii huyu naye siku hizi labda haoni.
Hapo sasa.
Akili yako leo ifunguliwe.
Yes.
Akili ya mchungaji Pima ilikataa kwamba yeye ni mchungaji.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, akili yangu funguka leo.
Bwana Yesu, akili yangu funguka leo.
Bwana Yesu, nipe akili ya kukujua wewe.
Bwana Yesu, nipe akili ya kukujua wewe.
Akili yangu funguka, kumtumikia Mungu.
Akili yangu funguka, mtumikia Mungu.
Acha kuwaza mambo ya dunia.
Acha kuwaza mambo ya dunia.
Kuanzia leo, akili yangu funguka na kupaka mafuta.
Kuanzia leo, akili yangu funguka na kupaka mafuta.
Kuanzia leo utawaza kama Mungu, utawaza kama Mungu, utatenda kama Mungu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo utawaza kama Mungu, utawaza kama Mungu, utatenda kama Mungu katika jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba hekima yako, naomba hekima yako, naomba hekima yako.
Bwana Yesu, naomba hekima yako, naomba hekima yako, naomba hekima yako.
Nijue nyakati Bwana, nijue majira Bwana, nisipoteze muda, nisaidie Bwana.
Nijue nyakati Bwana, nijue majira, nisipoteze muda, nisaidie Bwana.
Naomba hekima yako, naomba hekima yako, naomba hekima yako.
Naomba hekima yako, naomba hekima yako, naomba hekima yako.
Badilisha akili yangu, nisiwaze vitu vya ajabu, niwaze mapenzi yako, niwaze mapenzi yako.
Badilisha akili yangu, nisiwaze vitu vya ajabu, niwaze mapenzi yako, niwaze mapenzi yako.
Anza kuomba kori andarabashatara. Baba, naachilia hekima yako juu ya watu hawa, hekima yako, hekima yako kwa jina la Yesu, hekima yako, hekima yako kwa jina la Yesu, hekima yako ikatawale kwenye familia zao, nyumbani, namna wanavyosema, namna wanavyoongea, wakaone watu.
Ratokotobohosa. Hekima yako, hekima, hekima yako, hekima yako, hekima, hekima yako, hekima yako Yesu, hekima yako, hekima yako Mungu, ikatawale kwetu, ikatawale, ikatawale, ikale, ikatawale, ikatawale.
Mwambie Bwana, naomba hekima, naomba hekima ya kuwajibu wale watakaonikejeli hata kuanza kukutumikia.
Bwana, naomba hekima, naomba hekima ya kujibu wale watakaonijegesha hata upande wa kutumikia.
Piga makofi uombe, piga makofi uombe.
Baba, naomba hekima. Baba, nijalie hekima. Baba, nijalie hekima kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu nijalie hekima kwa watoto, kwa mume, kwa wote wanaonizunguka, nijalie hekima kwa vizazi, kwa huduma, nijalie hekima, hekima ya kukujua, hekima ya kutembea na wewe, hekima ya kutumika, hekima ya kuishi kwa matakwa yako, hekima ya
Hekima ya kuongea,
Nyingi, naomba akili nyingi, naomba akili nyingi, niwaze kazi yako, nitambue nimeokoka katika jina la Yesu.
Naomba akili nyingi, naomba akili nyingi, niwaze kazi yako ili nitambue nimeokoka katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Jipigie makofi na vigelegele.
Asante Yesu.
Jipigie makofi na vigelegele.
Oh,
Unajua mchungaji, watu wengi wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu wanajisahau wao wameokoka, wanaenda kutafuta msaada kwa shetani, wanamsujudia shetani. Kwa hiyo karama ya Mungu inazima.
Ndio.
Kuna watu wakipata matatizo wanaenda kuomba msaada kwa wapagani.
Ndio.
Leo kataa.
Yes.
Unaenda kukopa kwa boyfriend wako wa zamani, unaenda kukopa kwa yule Muislamu.
Yes.
Wewe umeokoka, kataa kumsujudia shetani ili kipawa, karama, mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako.
Ndio. Oh yes.
Anataka umtegemee yeye,
Yes.
anataka umtegemee yeye, anataka Yesu umtegemee yeye.
Yes. Ndio.
Hata kama unaona hakuna fedha kabisa, Mungu akupe yeye fedha.
Yes. Oh yes.
Mathayo 4:10, tunaenda kuomba.
Ndio. Oh yes.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Yes. Yes.
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Mm. Oh yes.
Lazima malaika waje wakutumikia wiki hii, wakupe kazi wewe, wakupe biashara wewe.
Yeah. Sasa. Oh yes.
Kataa kumsujudia shetani.
Oh yes.
Hapa anasema rudi, nenda zako shetani.
Oh yes.
Umeogopa kuja kumtumikia Mungu, umeogopa kuja kumwambia nabii mambo unayoyaona.
Oh yes. Yes.
Mimi nazaa manabii
Oh yes.
na hapa wako manabii.
Oh yes.
Nasema mko hapa manabii.
Oh yes.
Repohim, kazi yako ni kuinua vipawa, kutibua vipawa.
Oh yes.
Chochote unachokisikia njoo unieleze.
Oh yes.
Shamba la Mungu ni kubwa, linakusubiri na wewe.
Oh!
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Hivi vitu vinavyokuonyesha onyesha sio mapepo. Neema ya kinabii imesha kuingia wewe.
Oh.
Usiogope, njoo.
Hey.
Njoo kwa Yesu uokolewe, njoo kwa Yesu uokolewe.
Njoo kwa Yesu uokolewe, njoo kwa Yesu uokolewe.
Njoo kwa Yesu fungue watu, njoo kwa Yesu fungue watu.
Njoo kwa Yesu fungue watu, njoo kwa Yesu fungue watu.
Njoo kwa Yesu utabiri, njoo kwa Yesu utabiri.
Njoo kwa Yesu utabiri, njoo kwa Yesu utabiri.
Njoo kwa Yesu uchunge watu, njoo kwa Yesu uchunge watu.
Njoo kwa Yesu chunge watu, njoo kwa Yesu chunge watu.
Njoo kwa Yesu uchunge watu, njoo kwa Yesu uchunge watu.
Njoo kwa Yesu chunge watu, njoo kwa Yesu chunge watu.
Tunaenda kuamuru shetani, mwambie nenda zako.
Oh yes.
Yaani wewe tayari unao upako.
Ndio.
Wewe hata kama hauna fedha, hata kama hauna muonekano mzuri, Mungu ameweka kitu ndani yako na kiona.
Ay, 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 ay.
Simama kwa ujasiri. Njoo niambie nabii, nimeona 1 2 3.
Yeah.
Nitaachilia neema.
Yes.
Hiyo neema izidi, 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 izidi ndani yako.
Yes. Woo. Hey. Yes.
Amen.
Oh yes.
Usiogope.
Ndio.
Kama unaona watu wengi, we kazi yako wanakuomba vitu, wewe tu na wewe vya kwako unatoa. Neema ya kichungaji hiyo.
Hey. Shata katoki baba.
Kwenye familia yote wanakuangalia wewe, na Mungu anakuwezesha kuwasaidia.
Yes.
Ni neema aliyo nayo huyu mchungaji.
Yes. Yes.
Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Oh, kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo, kila roho inayonizuia, inayonigandamiza, kipawa changu kisijulikane, nenda zako, sitakusujudia.
Asubuhi ya leo, kila roho inayonizuia, inayonigandamiza, kipawa changu kisijulikane, nenda zako, sitakusujudia.
Mimi nimeokoka, nimepakwa mafuta, nimepakwa uweza,
Mimi nimeokoka, nimepakwa mafuta,
Anavuna, mara aende redioni, mara aende, na wewe utavuna kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Hey.
Kuanzia tarehe ya leo, kila mtu utakayemwambia Yesu anaokoa atakufuata na utamleta kanisani.
Napokea kwa jina la Yesu. Oh yes.
Wewe usijiangalie una dhambi sijui una nini. Mchungaji akasema Mungu aangalii kama wanadamu wanavyoangalia.
Oh yes.
Wakati Bwana ananiita, ameniita kwenye hali ya usichana. Kuna watu wakikutana wanasema aka ni katoto kadogo, lakini mimi nilikuwa sijioni kama watu wanavyoniona.
Ay, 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 ay.
Mimi najiona ni nabii wa kike anayetawala hii nchi.
Hey!
Pokea hiyo neema.
Oh, napokea kwa jina la Yesu.
Usijiangalie wanavyokuona.
Ndio.
Mathayo 15:13. Nenda ukaondoe pando la huzuni, pando la mashaka, pando la kujiona wewe huwezi, pando la kujiona wewe uko kwenye dhambi, Mungu hawezi kukutumia, Mungu hawezi kukupa vitu, pando la kujiona wewe huwezi kuwa mchungaji.
Oh. Yes. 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 Yes.
Huyu baba alikuwa anajiona yeye ni mtu fulani, sio kazi zake.
Yes.
Yamkini kiko kitu ndani yako, adui amekugandamiza, hilo pando ng'oa leo.
Oh yes. Ay, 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 ay. Hey!
Mathayo 15:13.
Ndio.
Akasema hivi, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, Asubuhi ya leo, nang'oa hofu, nang'oa mashaka, nang'oa mashaka, Kila pando, la huzuni, la umasikini, lililopandwa katika maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, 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 Kila pando la ulevi, la uzinzi, la tamaa mbaya, la aibu, kwa jina la Yesu, Kila pando lililopandwa ndani yangu, linalosema mimi ni mzee, mimi ni kijana, mimi ni mwanafunzi, sitaweza, kuanzia leo, toka kwa jina la Yesu, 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 kemea, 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 Baba, katika jina la Yesu, kila pando la huzuni, la kilio, la mashaka, la hofu, hauna nafasi kwenye maisha yao.
Kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, nang'oa hofu, nang'oa mashaka, nang'oa mashaka. Kila pando la huzuni, la umasikini lililopandwa katika maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila pando la ulevi, la uzinzi, la tamaa mbaya, la aibu, kwa jina la Yesu. Kila pando lililopandwa ndani yangu, linalosema mimi ni mzee, mimi ni kijana, mimi ni mwanafunzi, sitaweza, kuanzia leo, toka kwa jina, toka kwa jina, toka kwa jina, toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka.
Kemea, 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 kemea.
Kila pando lililopandwa kwenye maisha yangu, kwenye mwili yangu, ninaamuru litoke, ninaamuru litoke,